Umeona?
Wasaidizi tutoke ulingoni
Jaribu kuwakumba hapo, anatafuta nini hapo Aidani? Anambana kama tumbo hivi.
ya tatu.
Pambano ambao walikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa ndio hilo hapo. Golola anatumia mkono wake huo huo, huku mwingine ukiwa Karim ameuzuia. Naangalia kama Karim ni kama anatafuta msaada hivi kwa referee, lakini referee anasema hapana bwana, cheza. Kama ulivyosema, Karim amekuwa mjanja sana kwenye kukwepa.
Amekuwa akiziona vyema punches za Moses Golola. Uliniuliza kwa nini Golola ni kama amechoka. Jibu linaweza kuwa ni rahisi. Golola amemiss punches nyingi sana ambazo nahisi zimenyonya energy yake, kwa sababu kwenye boxing ukiwa na miss punches nyingi sana zinanyonya energy yako. So ni rahisi kwa upepo kukata kwa sababu unapiga ngumi nyingi ambazo zinapita hewani.
Hapa kati moja ambayo imekataa, ameitafuta tena.
Nice uppercut.
Ameitafuta tena, ni kama imemkubali hivi kwa Golola, lakini bado amerudi na gari yake iko juu. Mandonga ameenda ile juu hapo, lazima waambie haya bwana, kaa mbali twende. Watu wanasema Mandonga, Mandonga. Kumbuka kwamba huyu ni mtu wa burudani kwenye ulingo. Ni moja kati ya mtu ambaye burudani yake ndio inapendwa zaidi hapa nchini.
Yes, kuna left moja amekutana nayo Mandonga njiani akiwa kwenye mchakato wa kuingia ndani.
Akiwa kwenye safari yake.
Kuingia ndani akutana left katikati, lakini bahati nzuri haikumletea shida.
Haya, hiyo hapo pia straight punch ambayo imeenda, lakini bado haijamletea shida.
Left nyingine ameiona, ameslip vyema, amedoji vyema,
Unaweza kusema ni rahisi zaidi kuziona namna gani hasa punch za Golola anazozipiga, ni kama anajianza hivi.
kwa sababu ngumi zake zinatokea mbali na hazitoki faster, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa Mandonga kuziona na kuslip au kudodge, kupisha kuondoka.
Karim kama anataka kupiga combination, lakini akashtuka akasema a, ngoja nipumzike kidogo. Haya, alikuwa anatafuta eneo ambalo ni la hatari zaidi. Karim Mandonga kutumia mkono wake wa kushoto.
Ukimwangalia Golola ni kama tayari upepo unaweza kukata.
Golola ni kama sasa amejichanganya, lakini bado inawezekana labda ni
Ukiangalia lugha yake ya mwili na anavyoema, unaona kabisa kama kuna kauchovu fulani kameanza kumchukua.
Mandonga ameanza kutembea na jab sasa. Mandonga ameanza kutembea kama na jab. Oh! Straight punch kwa kutumia mkono wa kulia Karim Mandonga. Karim Mandonga kama ambavyo aliahidi Golola Moses, kama ambavyo aliahidi Golola Moses, alisema Karim, nitakutandika na utalia
Mwisho wa pambano.
lakini hatujasikia hivyo. Lakini Karim Mandonga amelamba canvas na referee kamaliza pambano, lakini yeye mwenyewe ni kama ametoa macho hivi, aamini kile ambacho kinatokea. Mtazame Karim Mandonga, nini kimetokea? Aidan Mlimila.
Tulizungumza hapa, ilikuwa ni fight ambayo kungekuwa na uwezekano mkubwa, so ilikuwa ni kwa mwamuzi kumhesabia kabla ya kucancel fight. So kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni early stoppage kwangu mimi.
Hakika ukiangalia hiyo hapo, angalia jinsi ilivyokuwa right ambayo ilifika moja kwa moja kwenye kidevu na Mandonga akakubali kwenda chini.
Yes, alianguka vibaya, yes ni kweli, lakini alianza kunyanyuka.
Angalia hiyo hapo, right hand ambayo ilienda moja kwa moja kwenye paji la uso wa Mandonga, na huyo hapo akawa anajiangalia.
Ilikuwa ni yeah, alikuwa anajikusanya, yani kama angekuwa amelala vile chini, angekuwa amelala chini vile afu aoneshe dalili za kunyanyuka, hapo sawa, una cancel fight.
Dozini, dozini, Moscow na Vitasa Night.
Lakini Mandonga baada ya kushuka chini alikuwa anajikusanya kunyanyuka juu, so mwamuzi angempa fursa ya pili kumhesabia mpaka 10 na kuona kama angekuwa kwenye hali ya kuweza kuendelea na fight.
Tumemaliza bauti yetu ya 8 usiku. Kwa hali halisi mambo yalivyokuwa yakabadilika katika raundi ya tatu baada ya
Alianguka vibaya, yes, lakini bado alikuwa anaonesha hali ya kutaka kuendelea na fight.
Haya, twende kwa Wasiwasi Mwabulambo.
kifua mbele chini. Ilikuwa ni dakika 2 na sekunde 51 ambazo zilikuwa zimetumika na Mandonga kufika chini, refa akaona asimamishe pambano. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout. Mshindi kutokea Kampala, Uganda, Moses Hot Temper Golola.
Selemani Kidunda, Jini Makata anatufuatilia ananiambia, lakini pia.